Jambo la kwanza, nyote mnafahamu klabu hii Young Africans inauelekea mchezo wa robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika ambao utachezwa siku ya tarehe 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na tutacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Jambo la muhimu kabisa kuliko yote ambalo mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans wanatamani kulijua kwa sasa ni hali ya kikosi chao, ratiba ya mazoezi, lakini pia kumekuwa na taarifa za majeruhi kwenye kambi yetu. Wananchi wanataka kupata update za majeraha ambayo yapo kwenye timu yetu. Hali ya kikosi sasa hivi, klabu yetu Young Africans inaendelea na mazoezi yake na tunafanya katika uwanja wa mamlaka ya bandari hapa mjini. Tunafanya hivyo kwa sababu mazoezi haya sio ya kambi, kwa maana ya kukaa. Kwa hiyo player wana train na kurudi majumbani kwao. Kwa tumeleta eneo rafiki kabisa kwa muda wa wiki hii, then next week tutashift kwenda kule Avic Town. Kwa hiyo kikosi chote ambacho kina train, wale wote ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa na wale ambao sio majeruhi wako kwenye hali nzuri na wanaendelea na mazoezi kwenye viwanja vya bandari hapa Posta jijini Dar es Salaam. Taarifa ya majeruhi ambao tulikuwa nao kwenye kambi yetu, kwa maana update zao, tulitangaza tulikuwa na majeruhi watano kwenye kikosi chetu, akiwemo Kibwana Shomari, akiwemo Yao Kouassi Attohoula, Zawadi Mauya, Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Nitaanza kuwapa taarifa ya mmoja mmoja ili wanachama waweze kujua update na wako vipi katika hali zao za kurecover hawa wachezaji wetu. Kibwana Shomari tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia kheri zake, amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri, na taarifa njema ni kwamba siku ya Jumatatu Kibwana Shomari ataanza mazoezi ya kwenye pitch. Hii ni taarifa rasmi ambayo tumepata kwa daktari wa timu yetu Moses Etutu, lakini pia tumewasiliana na mchezaji mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Jumatatu Kibwana ataanza mazoezi mepesi kwenye pitch kabla ya kuja kujumuika na wenzake. Khalid Aucho yeye ameingia kwenye phase ya pili ya recovery yake na ameanza fitness sasa hivi. Kwa mujibu wa ripoti ya madaktari, tuendelee kumwombea Khalid Aucho akimaliza phase hii, phase ya tatu, naye ataanza kuingia mazoezi ya kwenye pitch, kwa maana kukanyaga uwanja, kuanza mazoezi mepesi kabla hajakuja kujoin na wenzake. Zawadi Mauya alhamdulillah, yeye anaendelea vizuri na soon as possible ata join kwenye team kwa ajili ya kuendelea mazoezi pamoja na timu. Yao Kouassi Attohoula yeye baada ya vipimo kufanyiwa na daktari wetu Moses Etutu amegundulika alipata shida ya nyama za paja kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Azam Football Club na daktari amekuwa clear kabisa kutokana na recovery yake ambayo anaendelea nayo Yao Kouassi Attohoula mpaka sasa hivi, sababu kiu ya watu wengi ni kutaka kujua kama Yao Kouassi atakuwepo kwenye mchezo wa Mamelodi au hatakuwepo. Mpaka sasa hivi kwa ripoti madaktari ambao tuko nayo kutokana na jeraha ambao walipata Yao ni 50 kwa 50. Bado madaktari wanaendelea kupambana kuhakikisha anakuwa sawa, lakini sio taarifa rasmi kwamba atakuwa sawa kuelekea kwenye mchezo. Bado ipo 50 kwa 50 hali ya Kouassi Attohoula Yao. Mchezaji wa mwisho ambaye alipata majeruhi ni profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua baada ya mechi dhidi ya Azam Football Club, kesho yake alienda kufanyiwa vipimo na hagundulika alipata shida ya goti. Wakati akiwa kwenye taratibu za kuanza matibabu, ikatokea neema ya kuitwa kwenye timu yao ya taifa ya Ivory Coast, mabingwa wa soka barani Afrika sasa hivi. Wito ule ulikuja wakati tayari sisi tunaripoti kwamba Pacome Zouzoua amepata jeraha la goti. Kwa tukafanya mawasiliano na national team ya Ivory Coast, na unaofahamu national team pia na yenyewe ina jopo lake la madaktari. Kwa hiyo wakatuomba, tunaomba huyo mchezaji aje kwa umuhimu wake, tuangalie na sisi kama tunaweza Kusaidia matibabu yake aweze pia kutumika kwenye michezo yetu kama atawahi kuwa sawa. Uongozi ukaona ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa mchezaji mwenyewe ni ndoto yake kucheza timu ya taifa, na national team imeonyesha kumjali huyu mchezaji. Imefanya mawasiliano, sisi tukafanya jitihada, Pacome Zouzoua profesa wa mpira akasafiri kwenda kujoin na national team. Kwa taarifa sasa ya injury yake tutakuja kuitoa sasa baada ya madaktari hawa wa timu mbili, hawa wa Yanga ambao walituma ripoti ambayo tunayo ya afya ya Pacome, lakini pia na madaktari wa Ivory Coast, kwa pamoja sasa wakijadiliana wao watugea sisi update kujua profesa wa mpira Pacome Zouzoua kama atakuwa nje ya uwanja atakuwa kipindi gani, na kama atarudi atarudi kwa wakati gani. Kwa hizo ndio taarifa za update za wachezaji wetu ambao walipata majeruhi kwenye kipindi cha tofauti tofauti. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyie ni chombo muhimu sana kwenye kuhabarisha umma, na ninaomba katika ambao nimeongea msiongeze wala msipunguze. Nendeni mkawajuze wanachama wetu, mkawajuze wa Tanzania kila ambacho nimewaambia kuhusu ripoti ya wachezaji wetu, kwa sababu ndiyo hali ambayo iko mpaka sasa hivi. Taarifa ya pili nimewaambia tuna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns robo finali ya CAF Champions League, na mechi hii itapigwa Machi 30 pale Benjamin Mkapa. Mechi hii tayari tumeshawatangazia na taarifa imeshatoka. Mechi hii itachezwa saa 3 kamili usiku pale Benjamin Mkapa. Swali ambalo wengi mmeniuliza ni Mamelodi Sundowns anawasili lini nchini? Tumekuwa na hamu na shauku ya ndugu zangu waandishi wa habari kwenda kupata hiyo story. Tunafahamu Mamelodi ni moja ya timu kubwa barani Afrika, imesheheni profile kubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kuna habari nyingi pale mnazihitaji. Kwa hiyo mkaa mnaniuliza lini Mamelodi wanawasili nchini kwa ajili ya mchezo huu wa robo finali dhidi ya Young Africans. Taarifa rasmi ambayo tumeipata baada ya kuwasiliana na wenzetu wa Mamelodi, wametuambia watawasili Dar es Salaam siku ya tarehe 28 majira ya saa 1 kamili usiku. Kwa hii ni official kabisa, tarehe 28 Mamelodi Sundowns watawasili Dar es Salaam saa 1 kamili usiku kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi yetu Benjamin Mkapa tarehe 30. Hili tumelimaliza pia. Wanakuja tarehe 28 saa 1 kamili usiku. Waandishi wa habari mlikuwa mnataka habari mkapate habari. Tumelimaliza hili. Swali lingine ambalo wanachama walikuwa wanaliuliza na ni mwenyekiti, unatangaza lini viingilio vya kwenda kumchinja Mamelodi Sundowns katika mechi ambayo mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wamenionyesha kwamba hamasa yao ni kubwa kweli kweli msimu huu, basi mechi hii ya Mamelodi Sundowns ni mechi namba 1. Kwa sababu sisi tumecheza mechi ya ligi, baada ya mechi ya ligi kuisha, wote walikuwa wananitumia message, walikuwa wanipigia simu, walikuwa wanauliza tunaanza lini mchaka mchaka wa kwenda kumchinja Mamelodi Sundowns. Waliokuwa mikoani wanataka wajue tiketi mapema, wajue bajeti yao ya kusafiri wanaiandaa vipi. Na mimi mwenyekiti wa wasemaji nikaenda kuzungumza na mtendaji mkuu wa klabu yetu mzee wangu Andre Mtine, na yeye akaenda kuzungumza na kamati yetu ya utendaji, na tukakubaliana kwa pamoja tutangaze viingilio mapema ili sasa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao wana mpango wa kusafiri waje mapema na wapange ratiba zao mapema na bajeti yao waijue. Lakini kwa wale wa Dar es Salaam pia na wao wawe kwenye utayari wa mchezo huu. Sasa hapa nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo wetu wa robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. VIP A ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Mzunguko. Na hapa kabla sijawatajia viingilio au kiingilio kilichoamuliwa kwenye mzunguko, nianze kuwaambia kwa ndugu zangu wana Yanga, Lakini pia nizungumze na Watanzania kwa ujumla, wapenda mpira. Wote tunakubaliana kwamba hii ni mechi kubwa. Sio tu hapa Tanzania, ni mechi kubwa zaidi barani Afrika kwenye robo finali. Hii ni fact. Mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ndiyo mechi kubwa zaidi kwenye quarter final ya CAF Champions League season hii. Na wote tunakubaliana kwamba kipindi hiki ambacho mechi hii imepangwa, imani zote mbili, kwa maana ya Waislamu na Wakristo. Waislamu tupo kwenye ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Wakristo ndugu zetu wapo kwenye ibada ya funga ya Kwaresma. Jumamosi ambayo mechi hii itapigwa, kesho yake itakuwa sikukuu ya Pasaka kama sijakosea vizuri. Itakuwa ni mkesha wa kuamkia sikukuu ya Pasaka. Lakini kwa sisi Waislamu hii Jumamosi tutakuwa tunakaribia kuingia kwenye kumi la mwisho la kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana yake hapa sasa kwa sisi wa